Sisi represented by tu. Nyinyi is represented by m. Wao is represented by wa. Wa. Wao is wa. Wow. Okay. So we continue here and say wao is represented by wa. Again, Mimi is represented by Samira. Mimi.
What you say?
The prefix for Mimi is Mimi?
Ni.
Ni. Okay. Wewe, Jamal. Wewe?
U.
U. Vizuri. Abdurrahman, yeye. Yeye?
A.
Ah, asante. Four, Sisi, Zakaria, Sisi.
Two.
Tu, vizuri. Nyinyi, dada Samira, nyinyi.
Nini? Mi. Ma.
Okay. Wao, Jamal, wao.
Wa.
Wa. Asante sana. Wao is represented by wa. Okay. Let's try to conjugate the verb kuongea, to speak, in the present tense. So mimi, we said, mimi, we start with the personal pronoun prefix, which is ni. So you say mimi, ni, here. How is it? Mimi, ni. Then you add the present tense marker, which is na, and the verb without the ku, without the infinitive form ku. So mimi ninaongea. I speak. Mimi ninaongea. I am speaking. Mimi ninaongea. Okay. Mimi ninaongea. Asante. Okay. Mimi ninaongea. Yeye is a pronoun. Yeye a anaongea. Okay, yeye anaongea. Yeye anaongea. Yeye anaongea. He or she is speaking. Yeye anaongea. Yeye anaongea. Sisi tunaongea. Sisi tunaongea. We are speaking. Nyinyi mnaongea. You all are speaking. Nyinyi mnaongea. Wao wanaongea. They are speaking. Wao wanaongea. Wao wanaongea. They are speaking. Okay. Wao wanaongea. Next, the table below shows more example with the verb kusoma. Kusoma is to read. Kusoma. Okay, kusoma. Mimi, the pronoun prefix is ni. We say ninasoma. I am reading. Mimi ninasoma. I am reading. Wewe unasoma. Wewe unasoma. You are reading. Wewe unasoma. Yeye anasoma. Yeye anasoma. He or she is reading. Yeye anasoma. Anasoma. Sisi tunasoma. We are reading. Sisi tunasoma. We are reading. Sisi tunasoma. Nyinyi mnasoma. Nyinyi mnasoma. You all are reading. Nyinyi mnasoma. Wao wanasoma. They are reading. Wao wanasoma. They are reading. Wanasoma. Okay, we'll try to read again. Dada Samira, mimi.
Nini nasoma.
Mimi ninasoma. I am reading. Asante. Mimi ninasoma. Okay. Mimi ninasoma. Asante sana. Mimi ninasoma. Wewe Jamal.
Wewe unasoma.
Wewe unasoma. You are reading. Wewe unasoma. Asante sana. Wewe unasoma. Vizuri. Yeye, Zakaria, yeye.
Yeye anasoma.
Yeye anasoma. Yeye anasoma. Asante sana. Yeye anasoma. Sisi. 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 Abdurrahman, sisi.
Sisi tunasoma.
Sisi tunasoma. Sisi tunasoma. Sisi tunasoma. Okay. Nyinyi. Nyinyi. Dada Samira, nyinyi.
Minasoma.
Nyinyi mnasoma.
Ninasoma.
Mnasoma. Asante. Nyinyi mnasoma. Vizuri sana. Nyinyi mnasoma. Okay. Sawa. As we have seen from the above, the personal pronouns have their own representative prefix, which is conjugated together with the present tense marker na. We see on the left side, mimi, wewe, yeye, those are personal pronouns. Mimi, as you can see, represented by ni, they have their own representative prefix, which is conjugated with the verbs, as you can see here. Sometimes the personal pronouns are omitted when speaking and only their representative prefix are used. So for instance, instead of saying mimi ninasoma, we say ninasoma, and that makes complete sense because ni already represent mimi there. And you want to say I am speaking, you say ninaongea instead of saying mimi ninaongea, and that's still okay, ninaongea. Okay, asante sana. Now we can continue with the exercise here. The verb is kuongea again. Kuongea. You want to try and make this sentence in the present tense. Just conjugate in the present tense. Remember, the marker for present tense is na. So the verb is kuongea. Mimi, we can write in the chat and you read your sentence. Mimi. Yes, write in the chat if you can. You need to say, I am speaking. Mimi.
Ni.
Like mimi ninaongea, right?
Yeah, that's correct. Mimi ninaongea. Asante sana.
Ninaongea.
Mimi ninaongea. Vizuri. Mimi ninaongea. Asante sana. Mimi ninaongea. Sawa sawa, vizuri. Sawa. Ninaongea. Mimi. Wewe,
Unaongea.
Unaongea. Asante. Wewe unaongea. Wewe unaongea. Asante sana. Wewe unaongea. Yeye, Zakaria, yeye. Yeye.
Yeye tunaongea.
Yeye, is it tunaongea? Yeye. Yeye Anaongea.
Yeye anaongea.
Yeye anaongea. Vizuri sana. He or she is speaking. Yeye anaongea. Vizuri. Yeye anaongea. Kutoka. So this is anaongea, but let's make this sentence plural. So plural form, if it's mimi, then we say sisi. Okay. Mimi ninaongea. The plural is sisi. So sisi
Tunaongea.
Tunaongea. Asante. Tunaongea. Sisi tunaongea. Wewe unaongea. The plural is nyinyi. So nyinyi will be?
Minaongea.
Nyinyi mnaongea. Vizuri sana. Nyinyi mnaongea.
Asante. Nyinyi mnaongea. Vizuri sana. Yeye anaongea. So what will be this? Yeye anaongea, Jamal?
Sorry. Which one we are on?
Yeah, yeye anaongea, the plural form.
We are The plural for mnaongea.
Yeah, wow. So this is wow. How do you say wow?
Oh, sorry. Yeah, oh, yeah, wow. Wow.
Yes. Okay, the plural.
Wow.
Wow.
Waongea?
Wa
Wanaongea.
Wanaongea.
Wanaongea. Asante sana. Wao wanaongea. Vizuri.
Wao Okay,
Wao wanaongea.
Sorry, I just nini. Okay.
Wanaongea. Asante sana. Vizuri. Okay. Kutoka is to come from. So mimi, Zakaria, mimi, Zakaria,
Mimi ni otoka.
Mimi ninatoka.
Mimi ninatoka. Ah, okay.
Okay, wewe Dada Samira?
Wewe
Unatoka.
Unatoka.
Wewe unatoka.
Asante. Yeye, Abdurrahman, yeye
Yeye anatoka.
Anatoka. Asante. Yeye anatoka. Okay. Next, we make them plural again. So mimi, okay, just a moment here. Mimi ninatoka. Okay. Plural.
Sisi.
Sisi.
Sisi tunatoka.
Sisi tunatoka. Asante sana. Wewe unatoka. Dada Samira, wewe unatoka. Wewe unatoka.
Wewe minatoka.
Wewe, say again. Wewe.
Nina.
Wewe. The plural for wewe. You all. How do you say you all? You all. Okay, dada kaka Zakaria. Yeye, wewe unatoka. Okay, the internet.
Okay.
Wapi mwalimu?
Yeah, sawa, asante sana. Okay. Asante sana, asante sana. Okay. So we are here. Zakaria, wewe unatoka, wewe unatoka? Okay. Jamal, you can try. Wewe unatoka, plural.
Nini mnatoka?
Nyinyi mnatoka. Asante sana. Nyinyi mnatoka. Asante. Nyinyi mnatoka. Vizuri sana. Asante. Yeye anatoka. Tupate Abdurrahman.
Wao wanatoka. Wao wanatoka.
Wao wanatoka. Asante sana. Wao wanatoka. Asante. Wao wanatoka. Sawa sawa. Vizuri sana. Kujifunza is to learn. Kujifunza, to learn. So we have here, mimi ninajifunza, wewe unajifunza, yeye anajifunza. What we need to do, we make them plural form. Okay, mimi ninajifunza. Sawa, Zakaria, mimi ninajifunza, plural, wingi. Wingi, Zakaria, we can.
Wingi tunaimvuza.
Sisi tunajifunza.
Asante. Sisi tunajifunza vizuri sana. Asante. Wewe unajifunza, dada Samira, plural form. Wewe unajifunza. Wewe unajifunza.
Wewe unajifunza. Unajifunza.
What's the plural wewe?
Man M ninyi.
Nyinyi mnajifunza.
Yeah. This is M. Ma.
Nyinyi mnajifunza. Asante. Nyinyi mnajifunza.
Yeah.
Don't forget this. Nyinyi. Yeye anajifunza, Zakaria. Yeye anajifunza. Yeye. Sawa. Yeye anajifunza, Zakaria. Sawa. Jamal, yeye anajifunza.
Wanajifunza. Wewe, wao wanajifunza.
Wow.
Wao wanajifunza. Asante sana. Wao wanajifunza. Okay. Yes. You have a question, Dada Samira?
Mm.
To cook. Kupika is to cook. So kujifunza, to learn. Kupika, to cook. So mimi, how do you say I am cooking? Mimi, Kaka Jamal, mimi, I am cooking.
Yeah, ninapika.
Ninapika.
Kupika.
Wewe, Dada Samira, you are cooking.
Cook.
Wewe
Wewe unapika.
Unapika. Asante. Wewe unapika. Vizuri. Yeye, Abdirahman, yeye.
Yeye anapika.
Yeye anapika, anapika. Yeye anapika. Vizuri sana. Yeye anapika. Sawa sawa. Yeye anapika. Vizuri. Okay. Yeye anapika. Vizuri. Okay, the plural form again. We are cooking. Hapa itakuwa vipi? Tupate dada Samira. We are cooking. Plural.
Sisi
Sisi.
Tunapika.
Sisi tunapika. We are cooking.
Tunapika.
Okay. Wewe unapika, kaka Jamal. Wewe unapika.
Nini mnapika?
Nyinyi
Mnapika.
mnapika. Vizuri sana. Nyinyi mnapika. Asante. Yeye anapika, Abdurrahman. Yeye anapika.
Wao wanapika.
Wao wanapika. They are cooking. Wao wanapika. Asante sana. Wao wanapika. We have the verb kufunga, to close. Like kufunga mlango, kufunga kitabu, kufunga, to close. Mimi, Jamal, mimi
Ninafunga.
Ninafunga.
Oh, you mean with the book or example, yeah?
Yeah, ninafunga to close. Either Yeah, ninafunga kitabu.
Ninafunga kitabu. Or ninafunga mlango.
Asante, nafunga mlango. Okay, wewe dada Samira, wewe
Unafunga.
Unafunga. Yeye Abdurrahman
Yeye anafunga.
Anafunga. He or she is closing. Plural. Mimi ninafunga, plural form. Zakaria, you can try. Zakaria yuko wapi? Sawa. Sawa. Dada Samira, mimi ninafunga, plural, wingi.
Sisi tunafunga.
Nyinyi, wewe unafunga, Jamal, wewe unafunga.
Nini mnafunga?
Vizuri. Yeye anafunga, yeye anafunga. Sawa, Abdurrahman, yeye anafunga.
Wao wanafunga.
Wao wanafunga. They are closing. Wao wanafunga. Okay, our last example is here.
Kukaa, this means to stay in a place. Kukaa. Wait. Kukaa is to stay in a place. So mimi, Dada Samira, mimi,
Mimi
mimi
no,
ni
ninakaa. Mimi ninakaa.
Kaa, okay. Asante. Wewe Abdurrahman, wewe?
Wewe unakaa.
Asante. Wewe unakaa sawa sawa. Yeye, Jamal, yeye.
It's me. So yeye anakaa.
Yeah, Jamal Anakaa. Asante sana. Yeye anakaa. Okay. Yeye anakaa. Okay. So the plural form. Mimi ninakaa. Wingi, tupate dada Samira. Wingi?
Sisi tunakaa.
Sisi tunakaa. Vizuri sana. Abdurrahman, wewe unakaa.
Yeye anakaa. Ninyi mnakaa.
Yeye anakaa. Kaka Jamal?
Wao wanakaa.
Wao wanakaa. Asante sana. Wao wanakaa. Vizuri. Wao wanakaa. They are staying or they are sitting. Sawa sawa. Asante sana. Sasa we will make examples in like I will make some verbs under the word mixed, so we make a good sentence from these mixed up words. Moja tutasema kuishi mimi Kenya. Kuishi mimi Kenya. I want to make a sentence from this word. I live in Kenya. How will the sentence be? Tupate nani? The Samira, you can help us. Mimi kuishi mimi Kenya. Try.
Mimi
Mimi
ninaisha Kenya.
Nina i
Si Kenya. Kenya.
Sema tena, mimi nina i
Ishi
ninaishi Kenya.
Naishi.
Kenya.
Mimi ninaishi Kenya. Wewe kukaa Mombasa. Abdurrahman, wewe kukaa Mombasa.
Wewe unakaa Mombasa.
Wewe unakaa Mombasa. Asante sana. Wewe unakaa Mombasa. Vizuri. Yeye Kiswahili kuongea. Kaka Jamal?
Yeye anaongea Kiswahili.
Yeye anaongea Kiswahili. Yeye anaongea Kiswahili. Vizuri sana. Yeye anaongea Kiswahili. Asante. Yeye anaongea Kiswahili. Sisi kujifunza Kichina. Dada Samira, sisi kujifunza Kichina.
Sisi
Sisi kujifunza Kichina.
sisi Sisi tunajifunza Kichina.
Sisi tunajifunza Kichina. Kichina. Asante.
Sisi tunajifunza Kichina. Asante sana. Nyinyi kupika chakula. Nyinyi kupika chakula. Chakula is food. Nyinyi kupika chakula. Abdurrahman,
Mimi ninapika chakula.
Nyinyi mnapika chakula. Asante sana. Nyinyi mnapika chakula. Vizuri. Sawa sawa. Nyinyi mnapika chakula. Wao kula chakula. Wao kula chakula. Jamal.
Wanakula chakula.
Asante. Wao wanakula chakula. Vizuri sana. Wao wanakula chakula. Sawa. Mimi kufunga mlango. Mimi kufunga mlango. Mlango is a door. Okay. We put here another one. Mimi, okay. Mimi kufunga mlango. Dada Samira, mimi kufunga mlango.
Mimi nina kufunga mlango.
Vizuri. Mimi nina mimi
Nina kufunga mlango.
Mimi ninakufunga like this.
Mlango. No. Drop the key.
Okay. Mimi ninafunga mlango, not ninakufunga mlango. Just ninakufunga.
Yeah, this is right.
Asante. Wewe kuja means to come. Kuja is to come. Kenya. Wewe kuja Kenya sasa. Sasa means now. Sasa. Now. Now. Abdurrahman, you can try this. Wewe
Wewe unakuja Kenya sasa.
Wewe unakuja Kenya sasa. Asante. Wewe unakuja Kenya sasa. Sawa. Yeye, okay. Yeye. Okay, let me use mimi na wewe. We can try this. Mimi na wewe kuenda. Okay. Mimi na wewe kuenda Nairobi. Nairobi. Jamal, mimi na wewe kuenda Nairobi.
Hewa.
Ninakwenda Nairobi na we.
Okay. Sawa sawa. Mimi
Nina
mimi okay, mimi na wewe. Me and you. So we are two.
Ninakwenda Nairobi.
Sawa.
Ninakwenda Nairobi nawe.
Ninakwenda Nairobi. Okay. So you can use the part for we. We.
If it's the first mimi, sorry to interrupt, maybe it sounds redundant because we're saying I, I twice or we, we twice.
Okay, sawa. Mimi. But okay, mimi na mimi ninaenda
Yeah. Ninaenda.
Nairobi na wewe.
Ninaenda Nairobi.
Oh, we can say, yeah.
Yeah. Nina.
Mimi na wewe tunaenda Nairobi.
Ninaenda Nairobi. Sorry. Mimi na wewe tunaenda Nairobi.
This okay as well. Mimi na wewe tunaenda Nairobi.
Okay.
No, no way.
Mimi na wewe tunaenda. We.
Tunaenda.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Because it's me and you.
That's more right.
Two people.
Sorry. Yeah.
Asante sana, asante sana. Sawa.
Mimi no.
Which question do you want to ask? Which question do you want to ask?
So me.
Yes.
Teacher, I want to ask, it's me, Abdurrahman. I want to ask you, we will finish this book when? When can we finish this book?
Okay. This book will review the content of this book, we'll practice, and then we'll move to the next level, which is A2 level. We'll practice, and we have an assessment that will guide us to, we can review some of the topics that we haven't understood. Then we can go to the next A2 level.
Yeah.
I have a PDF form. I will just share with you maybe after this month.
Yeah. Yeah, I think that.
Okay. Okay, another question. Swali gani tena? Karibu, Jamal.
No, it's okay. I was just mentioning this so when we were doing the, because we got the idea that Mimi and also Nina, I said Ni represents the Mimi as well. It can replace Mimi.
Ah, yeah, okay.
So it seems redundant.
What we do here in Swahili, we like doing what? We like to emphasize things. So we repeat most of the sentence. Most of the words we can repeat.
Yeah, I understand. Sorry, yeah. I don't want.
Sometimes we repeat the word itself, or sometimes we can repeat a word and its representative. So when you say Mimi and you say naenda, it's just emphasizing I am going. Or you can simply say ninaenda. Okay, another one here is we say we drop the ku, but
Yeah, I remember.
we have this verb unakuja, unakuja. And another one is wanakula. Wanakula, they are eating. You can see this ku is remaining here in the present tense. This simply is because the verb kuja and kula, they are in a group called monosyllabic verbs. These verbs, they have one syllable only. So what we mean here by monosyllabic verbs is that this verb kula, the verb is actually this last one, la. But when you tell someone la, the person will not understand. You're telling him to eat. You're telling the person la, then he will get confused. Even here, when you tell the person ja, the person won't understand what ja means exactly, but ja means come. So to remove that confusion, we retain this ku in the positive sentence while we are conjugating. We retain the ku in the positive sentence, okay? But in the negative sentence, we omit, but we learn that negation for this tense in our next lesson. So here we retain this ku. That's why we say wanakula, ninakula, anakuja, he is coming, unakuja, you are coming, wanakuja, and so on. So we have 9 monosyllabic verbs, and these are 2 of them. They are the most common. The other one is kuwa. Kuwa is to be. Kuwa, kuwa. So the other are not very common, but they are 9. So we'll be learning more of them. The other one is kunywa, to drink. So if you want to say I'm drinking soda, you say ninakunywa soda, ninakunywa soda. Just like that, ninakunywa soda. But for the others, ensure you don't say ninafunga. When you say ninafunga, you don't say ninakufunga. When you say ninakufunga, then the meaning change for this verb. Nina kufunga, it will mean I am closing you. But in this case, we want to say I'm closing the door. So you just say ninafunga mlango. That's why we need to When you are conjugating this, we remove the ku so that it brings the desired meaning in the present tense.
Okay, teacher. What are the names? It's nine. You said mono something Monosyllable.
Monosyllabic verbs. Yes.
Like that.
Yeah, mono
Monosyllable. Oh.
Verbs. Okay, these are verbs that have one syllable only. Okay, so we have here, as we said. Okay. So this is la, we have ja, we have here nywa, also we have nya, we have pa, we have cha, and we have chua. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Okay. So these are some of the monosyllabic verbs. Normally, in this form, they don't make sense unless you add the ku on these verbs. Okay, we'll be talking about this in our future lesson. We'll understand more of them even in our next lesson when we'll be learning how to negate this. Sawa sawa. Yeah, kula, kuja, kunywa, kupa, kunya, kucha, kuchwa. Like that. We also have kuwa, to be. Kuwa. Kuwa, like this. So you just add the ku, ku, ku for these monosyllabic verbs. Yeah, but don't worry about them. So we'll be learning about some of these in our future lessons, and we'll be able to understand more. Any question? Any other question? Karibu sana.
What we'll be doing tomorrow? Sorry.
Okay. So we said 9 because we have one of the verbs here has two meanings here. I think it's this one. It has two meanings. That's why they are 9. Okay. Sawa sawa. Dada Samira, you have any other question?
No.
Okay. Asante sana. So up to here, I will send a short exercise you can try and you can just fill online after this lesson. Then you can submit. You see our progress up to now. Then we'll continue in our next lesson. We'll be talking about how to negate these verbs, but you can just review this lesson again. I will send the link in, I think, 15 minutes time, but you can review the lesson. Just the link for the drive is the same. Just review. Also, you can review this before we meet for our next lesson to learn how you can negate the verbs in the present tense. Sawa sawa. Okay, asante sana. Tutakutana kesho. See you tomorrow, okay?
Asante sana.
Okay, kwa heri.
Salam.
Asante. Okay.